Faida ya sita, istihbabu duai bihadha duai annabawi litalabi alghaithi, kwamba ni sunna mtu anapoomba mvua atumie dua hii hii, haikatazwi kutumia maneno mengine, lakini nzuri zaidi ni kutumia dua hii hii aliyoitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusemaje? Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna. Faida ya sita, jawazu istishai inda dharari bil matari. Tunapata faida kwamba inajuzu kuomba mvua izuiliwe na kupelekwa sehemu zingine pale ambapo watu wanapata madhara kupitia mvua hiyo, yajuzu. Wa khassu baqa'i al-matari ala al-akami, na kwenye hiyo dua ya kumwomba Allah aizuie kwa kudhibiti kwamba aipeleke kwenye vilima, wadhirabi, na sehemu za miinuko, wa buthuni al-audiya, na mabondeni, liannaha, kwa sababu sehemu hizo kama tulivyoona, awfaqu liziraati warra'i, ndio sehemu ambazo ni za mashamba na malisho ya wanyama. Fi shawahiqil jibal, kwenye vilele vya milima, allati la tanalu illa bimashaqqati, sehemu za vilele vya milima ambazo maji huwa hayafiki huko kawaida, kwa hayaleti madhara. Faida ya nane, jawazu talabi duai mimman yudhannu bihi salahu wattuqa, yafaa. Faida ya nane na ya mwisho, tumeona kupitia hadithi kwamba yafaa kumfuata mtu ambaye dhana yetu kwake yeye kwamba ni mtu mwema na mwenye takwa, yafaa kumfuata na kumwambia atuombee. Wa hadha tawassulu aljaizu, Sheikh akasema, na hii ndiyo miongoni mwa tawassuli zinazofaa kisheria, kumfuata mtu ambaye unaona kwamba unamdhania vizuri, ukamwambia bwana, niombee kwa Allah, bwana nina shida, mambo yangu hayaendi sawa, maradhi yamenizidia, mimi namuomba Allah, lakini wewe pia niombee kwa Allah, kwa kuwa unamdhania vizuri, ni mtu anaonekana amesimama kwenye dini, ana uchamungu wa hali ya juu. Hili jambo linafaa kupitia hadithi hii tulivyoona kwamba huyu bwana alimfuata Bwana Mtume kwa sababu ya kufahamu manzila yake mbele ya Allah na uchamungu wake, na hili ndio jambo la takikano. Na zama za Umar pia kulipatikana ukame. Mtume sallallahu alaihi wasallam alishafariki, hakwenda kwenye kaburi. Kaburi la Bwana Mtume lilikuwa hapo Madina, hakwenda kaburini kuonyesha kwamba ni jambo halifai. Alimwambia Abbas. Abbas baba mdogo wa Bwana Mtume alikuwa hai bado, akamwambia kunna natawassalu biduai nabii, wakati Bwana Mtume yuko hai tulikuwa tunamuomba atuombee na tulikuwa tunajibiwa maombi yetu. Sasa keshafariki, fanatawassalu biduai ibni ammihi, ewe Allah, leo hii tunakuomba utujibie maombi yetu kupitia dua ya baba yake mdogo. Akamsimamisha Abbas akamwambia muombe Allah, tuombee. Abbas akanyosha mikono akaomba, mvua ikanyesha siku hiyo hiyo. Kwa vile walivyokuwa wanamzania kwamba kwa kuwa ni baba mdogo wa Bwana Mtume, sahaba, uchamungu wetu, uchamungu wake ni mkubwa. Anasema al-Imam al-Bassam, waqad qassama Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, na akagawanya Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah atawassula, tawassuli akaigawanya ila thalathati aqsam, katika vipengele vitatu, migawanyo mitatu. Tawassul iko katika sehemu tatu, ithnani jaizani, mbili ni zinazojuzu na moja haijuzu. Al-awwal, aina ya kwanza, talabu du'a llahi min alhayy alladhi yudhannu fihi alkhairu, ni hii kumuomba mtu anayedhaniwa kheri na uchamungu atuombee kwa Allah. Hii ni tawassuli inayofaa ya kwanza. Athani, tawassuli ya pili, atawassulu bi fi'li al-a'mali saliha, kuomba kupitia matendo mema tuliyoyafanya. Watu wajue mambo haya, kwa sababu masufi wanapenya sana kwenye mlango wa tawassul kufanya shirki.
Tawasuli ya pili ambayo pia inafaa ni kumuomba Allah kupitia matendo yako uliyoyafanya wewe. Wasadaqatu tutfi'u al-khati'ata kama yutfi'u al-ma'u an-nara. Sadaqa inazima madhambi kama vile moto unavyozimwa na maji. Kwa hiyo mtu anaweza akatoa sadaqa, kisha kupitia sadaka ile akamwomba, ya Rabbi, kupitia sadaka hii na kuomba uniondoshee maradhi, au kupitia saumu hii ambayo nimeifunga ya sunna, ya Rabbi, na kuomba nifungulie riziki zangu. Tawasuli ya pili inayofaa ni kupitia matendo yako mema ambayo unaona kabisa hili tendo nilifanya kwa ikhlas. Na miongoni mwa kisa na hadithi ambayo inatia nguvu sana tawasuli ya namna hii ni kile kisa cha watu watatu ambaye amekitaja Alimamu An-Nawawi katika Riyadhus Salihin. Wale watu waliokuwa wanasafiri wakaingia kwenye pango kupumzika, likateremka jiwe kubwa likaziba pale mlangoni. Mnakumbuka kisa hicho? Wakaambiana, hapa jiwe hili hakuna mwenye uwezo hata kulitikisa, tushaisha. Cha kufanya kila mmoja amuombe Allah kupitia matendo aliyoyafanya atuondoshe jiwe hili. Wa kwanza akamwomba, ya Rabbi, nilikuwa na binti wa ami yangu ambaye naruhusiwa kumuoa, akafiwa na baba yake, mimi nikamtamani, kila nikimuomba nifanye naye zinaa na nikatalia. Siku zikaenda, ni yatima sasa, akapata shida na mimi mali ninazo. Aliponifuata nikamwambia, ehe, nitakupa lakini kwa sharti langu. Akawa hana namna, akanikubalia, tukaingia ndani, tukafunga milango, nikiwa niko baina ya mimi na yeye, hakuna mtu mwingine, na tayari hatuna nguo. Yule binti akaniambia, ittaqillah, mche Allah, wala ta'khudhu al-khatima illa bihaq, na wala usivunje pete isipokuwa kwa haki yake. Si uoe, si utoe mahari, usifanye jambo hilo isipokuwa kwa haki yake. Akasema, ya Rabbi, niliondoka pale na zile mali nikampa, sikufanya chochote. Ikiwa nilifanya jambo hili kwa ajili yako, amali njema hii, sio tuondoshe hili jiwe. Jiwe likasogea kidogo, lakini bado hapapitiki. Wa pili akaja pia akamwomba Allah, akasemaje? Ya Rabbi, nilikuwa na wazazi wangu wawili, nilikuwa nawafanyia wema, simtangulizi yeyote, sio mke wala watoto, mpaka kwanza niwaridhishe wao. Siku moja nimetoka machungani nikachelewa, nikakuta washalala, nimekamua maziwa yangu, watoto wanalia, watoto wangu, mke wangu hajala, na kawaida yangu huwa naanza kuwalisha wao. Nilipokuta wamelala, pia jambo la kuwaamsha niliona na wakera, niliwasubiri kwenye mlango mpaka waamke, usingizi wao uishe. Yaani ile adabu pia kuwaamsha, sikuwaamsha. Huku watoto wanalia njaa, na nyinyi tulieni. Naanza na wazee wamelala, mpaka waamke. Walipoamka nikawanywesha, nikawanyesha na wanangu. Ya Rabbi, ikiwa nilifanya kwa ajili yako, tusogeze, tusogeze. Nikasogea kidogo, bado hapapitiki. Watatu aliomba dua gani? Nani anakumbuka? Kama imenitoka hivi, lakini yeye pia alikuwa na tendo lake ambalo alimfanyia Allah, akamwomba, ya Rabbi, ikiwa nilifanya hili kwa ajili yako, kwa ajili ya alikuwa ni tajiri, anawafanya kazi, anawafanyisha kazi, anawalipa pesa. Bwana mmoja akaja akafanya kazi, alafu akaondoka akuchukua malipo yake. Akasema ule mshahara wake sikuula, niliuweka, nikanunulia watumwa, nikanunua wanyama, nikawafuga kwenye zizi langu, na wale watumwa wakaendelea kuzaliana. Yule bwana akaenda huko, miaka ikapita, akatingwa. Akakumbuka niliwahi kuacha deni langu, akarudi. Alipokuja akaniomba mshahara wake, nikamwambia, unaona mali zote zilizopo kwenye hili zizi? Ndiyo, ni zako. Ule mshahara wako nilinunua wanyama wachache, wamezaliana, nimekununulia na watumwa, zote hizi ni zako. Yule bwana akasema, bwana tutaniane bwana, nipe changu. Ndio hivi chukua, haamini. Na yule bwana alipokuwa msusuavu, huyu bwana akasema aliswaga wote, hakunipa hata mmoja huyo.
Aambia ya Rabbi, ikiwa nilifanya kwa ajili yako, farij anna, tufariji na jambo hili. Jiwe likasogea, watu wakatoka. Kwa hii ni katika tawasuli za kupitia matendo uliyoyafanya. Hizi mbili zinafaa kumuomba mtu awaombee mtu ambaye ni waheri, au kupitia matendo yenu. Tawasuli ya tatu ambaye haifai, ama thalithu famamnu'un, ama ya tatu ambayo haifai kisheria, watawassulu bijahi ahadin min almakhluqin, ni kutawasali kwa Allah kupitia heshima na nafasi ya kiumbe, hayyan au mayita, iwe kiumbe huyo yuko hai au amekufa. Na hili jambo ajabu kabisa, masufi wanaomba kupitia, tena wanatamka lafdhi hii hii, Allahumma inna natawassala bijahi nabiyika, ewe Allah tunatawassal kupitia heshima ya mtume wako. Hili jambo halifai. Au shekhe letu, kupitia makarama na heshima ya shekhe letu, wapo kaburini pale. Au hata kama yuko hai shekhe yuko huko, kumfuata kama mnaona kweli ni mtu mwema, kumfuata mkamwambia tuombee, tuna shida hii, hii inafaa. Ama yuko huko shekhe nani si yuko Tanga huko, wewe uko huku, kwa sababu ulienda kusoma kwake, ukasema ya Rabbi, kupitia jahi, heshima na utukufu wa shekhe langu ambaye yuko Tanga, niondoshee haya maradhi. Hii ni tawasuli isiyofaa. Au ashafariki kama wanavyofanya masufi kwa Muhammad Ayubu shekhe lao na kina Muhammad Nasr shekhe wa Makadiria, wanakwenda kwenye kaburi lake, wanalizunguka, wanaomba dua, ya Rab, kupitia utukufu wa shekhe letu tunaomba kadha wa kadha. Hii ni shirk billahi azza wa jalla. Fahadha la yajuzu. Akasema tawasuli hii haifai, li'annahu min wasaili shirki, kwa sababu ni katika njia za ushirikina.